Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa kwanza ambazo tumekuandalia siku hii ya leo. Jaji George Odunga wa Mahakama Kuu hapa nchini, mtazamaji, anaheshimiwa na hata kuogopwa na kwa kiwango sawia, wengine wakisema kuwa maamuzi yake mara nyingine yanaonekana kubashiriwa, lakini yakatokezea kwa njia ya kushtukizia. Maamuzi ya hivi punde, mtazamaji, ni kuagiza serikali ifungue ile akaunti ya shirika la IFES ambazo zilikuwa zimefungwa na serikali. Je, Jaji George Vincent Odunga ni nani? Mark Namaswa anatujuza zaidi.
Hata kabla ya kuteuliwa kusimamia kitengo cha marekebisho ya idara mahakama kuu ya Milimani Aprili 2016, Jaji George Odunga alikuwa akishatambulika kwa msimamo wake na kutosita kwake kwa kufanya maamuzi ya kesi nzito. Masuala ya uchaguzi mkuu yamekuwa yakielekezwa kwake, na Disemba 9 mwaka huu akasimamisha kutolewa kwa tenda au zabuni ya bilioni 2.5 kwa kampuni moja ya Dubai kuhusu makaratasi ya upigaji kura. Siku 10 baadaye, Odunga akasimamisha agizo la bodi ya mashirika yasiyo ya serikali kuzuia shirika la International Foundation for Electoral Systems au IFES kusaidia tume ya IEBC kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu mwaka 2017. Odunga pia ameonekana kuwa mtetezi wa wanyonge kama aliyompata wakili na msomi Makau Mutua na azma yake kuwania nafasi ya jaji mkuu nchini. Odunga alitoa uamuzi kwamba tume ya huduma kwa majaji nchini JSC haitaendelea na mahojiano hadi Mutua, Andrew Kongani, jaji mstaafu Aaron Ringera na wengine wajumuishwe.
Judicial Service Commission is hereby compelled to reconsider the names of the applicants which were rejected afresh in accordance with the terms of this judgment and communicate the decision, particularly where adverse to the parties affected, and thereafter proceed in accordance with the law.
Lakini kunao wanaomtazama kwa jicho la kumshuku, na Odunga mara nyingi amejipata katikati ya msago wa meno ya mizozo kati ya muungano wa upinzani CORD na serikali ya Jubilee.
We are sending a very clear message to Judge Odunga. Parliament has, under the new constitution, has its own calendar. You want Judge Odunga, and I have said it many times, 24th of January, when we come back, I will introduce a motion to discuss you. That is a provision. We will discuss you and we will expose you. You cannot be a member of the bench and play tribal politics.
Hata hivyo, Odunga anaendelea kujulikana kama mtu wa msimamo, huku kiongozi walio wengi bungeni Aden Duale akitisha kupeleka mswada bungeni wa kujadili mwenendo wake Januari mwaka ujao. Mark Namaswa, Dira ya Wiki, KTN News.